Ili uwe salama maishani. Na kama unakumbuka vizuri, tumetengeneza kichwa hiki kwenye kitabu cha Methali sura ya kwanza mstari ule wa 33. Methali sura ya kwanza mstari ule wa 33. Anaposema, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Hapo ndipo tulipotengenezea kichwa kinachosema msikilize Mungu ili uwe salama maishani. Na kama unakumbuka vizuri, tumesema ya kwamba usalama wa mwanadamu umefichwa kwenye kumsikiliza Mungu. Usalama wa mwanadamu umefichwa kwenye kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo ukimsikiliza Mungu, kule kumsikiliza kunazalisha usalama, lakini usalama unazalisha utulivu, lakini utulivu unaondoa uoga. Ni step by step. Usalama unazalisha utulivu, lakini utulivu unaondoa uoga. Ni hatua kwa hatua. Na jana, kama unakumbuka, nilisema si kwamba mabaya yameisha, mabaya yapo. Tunachokitafuta ni namna ya kupita kwenye hayo mabaya. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo hata kama yako mabaya, tunaweza kupita kwa sababu tuna maelekezo namna ya kupita kwenye hayo mabaya. Na ndio maana anasema kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Nataka nikukumbushe tu kidogo, halafu tusogee mbele. Kitabu kile cha Yeremia sura ile 29 mstari wa 19 na 20. Na hapo ndipo tunapoona ile kwa sababu hawakunisikiliza. Na ule mstari wa 17 na 18 pale juu tunaona njaa, tunaona tauni, tunaona magonjwa, tunaona kila aina ya uchafu na ugumu watu wanapitia. Lakini kwa nini wanapitia haya? Anasema ni kwa sababu hawakunisikiliza. Lakini tumeona Amosi sura ya 3 mstari wa 7 anaposema hakika Mungu hatafanya jambo lolote pasipo kuwajulisha watu wake. Kwa hiyo ili jambo liweze kutokea ni lazima Mungu awe amekujulisha. Lakini ili akujulishe anataka muda wa kumsikiliza. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Amosi 3:7 anasema hakika hakika hatafanya jambo pasipo kutujulisha. Kwa hiyo yako mambo yanaweza kutokea pasipo kujua, ni kwa sababu hatukutenga muda hasa kwa kusema Mungu, tuko tayari kukusikia kwenye jambo hili, tuko tayari kukusikiliza kwenye huu msimu, tunakwendaje ili tuweze kwenda salama na maisha yetu yawe salama, lazima tumsikilize Mungu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo kumsikiliza Mungu ni jambo namba moja, lakini kutekeleza unachosikia ni jambo namba mbili. Na hapo ndipo tunapokuwa mara nyingi sana. Kusikiliza ni jambo namba moja, lakini kutekeleza kile ambacho umesikia ni jambo namba mbili. Sitarudi mbali sana. Angalia kitabu cha Marko Mtakatifu sura ile ya 8 mstari ule wa 18. Anaposema mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii. Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari ule wa 22. Anasema msikilizeni yeye katika mambo yote. Anasema nitanyanyua nabii katikati yenu. Lakini sio tu namnyanyua tu kama kumtazama tu. Ana taarifa za maisha yenu. Anasema msikilizeni yeye kwenye mambo yote. Mungu asifiwe. Sio mambo kidogo, msikilizeni yeye kwenye mambo yote. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari ule wa 37 anasema katikati yenu Mungu atawainulia nabii, msikilizeni. Kumuinua ni jambo namba moja nabii, lakini kumsikiliza ni jambo namba mbili. Kumuinua ni jambo namba moja, lakini kumsikiliza ni jambo namba mbili. Marko Mtakatifu sura ya 9 ule mstari wa 7 anasema sauti ikasikika ikisema, huyo ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Kwa nini tumsikilize? Kwa nini tumsikilize? Ni kwa sababu anazo taarifa za maisha yetu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Lakini kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19, mzee Yakobo analeta ushauri, anasema kuwa wepesi wa kusikiliza, lakini msiwe wepesi wa kusema na kukasirika. Mungu asifiwe. Kuwa wepesi wa kusikiliza, lakini msiwe wepesi wa kusema na kukasirika. Mzee Yakobo analeta ushauri wa namna hiyo kwenye Yakobo sura ile ya kwanza ule mstari wa 19. Yakobo anazungumza ushauri wa namna hiyo kwetu kwamba tuwe wepesi, tuwe wepesi, tuwe wepesi wa kusikiliza, lakini pia Anatukataza tusiwe wepesi, tusiwe wepesi wa kusema. Kwa nini tusiwe wepesi wa kusema? Anajua tukiwa wepesi wa kusema tutamkaribisha adui, lakini tukiwa watu wa kusikiliza, na ukiwa msikilizaji utajifunza mengi kuliko ukiwa msemaji. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ukiwa msikilizaji utajifunza mengi kuliko kuwa msemaji. Lakini kama unakumbuka pia tuliangalia kitabu cha Zaburi ile ya 12 mstari wa 6, anaposema maneno ya Mungu ni safi. Maneno ya Mungu ni safi. Maneno ya Mungu ni safi. Maana yake nini? Maana yake yafaa kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo lazima tuyasikilize kwa sababu ni safi, yanafaa kwa maisha ya mwanadamu. Sasa unasikiliza maneno gani? Wewe unajua. Lakini katika kitabu cha Maombolezo sura ile ya 5, kitabu cha Maombolezo sura ya 5, kitabu cha Maombolezo sura ya 5, hapa kuna maombi ya watu ambao wamegundua kwamba wamepotea. Na sasa wanafanya maombi kwenye Maombolezo sura ya 5. Maombolezo sura ya 5. Maombolezo sura ya 5. Maombolezo sura ya 5 mstari ule wa 21. Maombolezo sura ya 5 mstari ule wa 21. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 21. Ukiona unapita kwa spidi, kuna kitu unataka kukikumbuka, unaweza kuingia kwenye mitandao ukakutana na hicho kitu na ukaweza kukumbuka, kwa sababu mafundisho yetu yote yako hapo, yanapatikana hapo. Maombolezo 5 ule mstari wa 21, hao watu wanasema, E Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka, zifanye mpya siku zetu kama siku za kale. Na kama unakumbuka vizuri, tulisema kumwambia Mungu tugeuze ni jambo namba moja, lakini kukubali kugeuka ni jambo namba mbili. Sasa watu hawa wanafanya maombi, wanasema tumegundua tumekosea, tumegundua tumekosea, tumegundua tumepita kwenye milima ambayo katikati ya hiyo milima tunakumbana na miiba, inatuchoma, inatuumiza, lakini ni kwa sababu hatukuwa tayari kusikiliza maelekezo ya kwako tupite wapi. Na ndio maana njia tuliyopita tumekumbana na kila namna ya bumps kwenye hizo njia, lakini kwa sababu hatukuwa na muda. Sasa tunao muda. Sasa wanamwambia Mungu, e Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka, zifanye mpya siku zetu kama siku za kale. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 36. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 36. Kitabu cha Ayubu sura ya 36. Kitabu cha Ayubu sura ya 36 mstari wa 11. Ule mstari wa 11 anasema kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Kwa hiyo kufanikiwa kwa mwanadamu kumefichwa kwenye kumsikiliza Mungu, lakini miaka yao ya furaha imefichwa kwenye kumsikiliza Mungu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Anasema kama wakisikia, kwa hiyo hana hakika. Sema kama wakisikia na kumtumikia Mungu watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Kwa hiyo kufanikiwa kwa mwanadamu kumefichwa kwenye kumsikiliza Mungu, lakini miaka ya furaha yao iko kwenye kumtumikia Mungu. Mungu asifiwe. Ule mstari wa 12 anasema lakini wasiposikia, nini kinatokea? Anasema wataangamia kwa upanga, nao watakufa pasipo maarifa. Wasiposikia, wakifanya shingo yao kuwa ngumu, kwamba tumezoea, tumezoea, wakifanya shingo yao kuwa ngumu, nini kinatokea? Anasema hao watu wataangamia, lakini sio tu wataangamia, lakini watakufa, watakufa pasipo maarifa. Kitabu cha Methali sura ya 4. Kitabu cha Methali sura ya 4. Kitabu cha Methali sura ya 4. Kitabu cha Methali sura ya 4 mstari ule wa 10. Kitabu cha Methali sura ya 4 mstari ule wa 10. Methali 4 mstari wa 10. Methali 4 mstari wa 10. Anasema hivi: mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Kwa hiyo wingi wa miaka Uko kwenye kusikiliza. Hapa mzee Suleimani anajaribu kuzungumza kama baba. Sasa mwanangu, sikiliza. Kwa nini? Kwa maana anataka kusema maneno ya wazazi ndani yake, kwenye yale maneno ya wazazi ziko mbinu za kufaulu kwenye maisha yetu. Na ndio maana wanasema wazazi wameona mengi, lakini wamekula chumvi nyingi, na kwa namna hiyo wana mbinu nyingi za kufaulu kwetu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa lazima tusikilize. Kwa hiyo hapa kwa mstari huu maanake tunahitaji kumsikiliza Mungu, lakini pia kwa mstari huu tunahitaji kuwasikiliza wazazi. Kwa nini wanayomaelekezo? Methali 4 mstari wa 20. Methali 4 mstari wa 20. Methali 4 mstari wa 20. Mwambie mwenzako tusogee kidogo. Mwambie mwenzako tusogee kidogo. Mwambie mwenzako tusogee kidogo. Methali sura ya 4 mstari ule wa 20 anasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu. Bado ni mzee Suleimani anajaribu kuzungumza kama baba. Anasema mwanangu, usikilize maneno yangu. Sio tu maneno, lakini yana maana yake. Sio tu maneno, lakini yana maana. Kwa mzee Suleimani anaongea kama baba. Anasema mwanangu, sikiliza maneno, lakini sio tu sikiliza, tega sikio lako. Anaweka msisitizo, tega sikio usikilize kile ninachosema. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 10, kitabu cha Yohana sura ya 10, kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya 10, Yohana Mtakatifu sura ya 10, Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 4. Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 4 anasema hivi. Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 4 anasema hivi: naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Ule mstari wa 5 anasema hivi, mgeni hawatamfuata kabisa, bali watakimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sio tu swala la kwamba wanajua, uwe na hakika wamesikiliza wakajihakikishia kwamba hii ni sauti ya nani. Na ndio maana anasema yeye anawatangulia, alafu wao wanafuata. Kwa nini? Wana uhakika na wanayemfuata, wanajua. Na ndio maana mstari wa 5 anasema hawamfuati mgeni. Okay, kwa nini hawamfuati mgeni? Anasema kwa sababu sauti yake hawaijui. Tena mbaya zaidi anasema wanakimbia. Kwa nini? Hawana uhakika naye, hata kama atafanya kama wanayemjua akawatangulia mbele, hawana uhakika kwamba anatupeleka wapi. Anatupeleka kwenye majani mabichi au kwenye majani makavu? Anatupeleka wapi? Na hawana uhakika naye. Kwa hiyo anasema wazi kabisa, wazi kabisa ya kwamba mgeni hawatamfuata kabisa, bali watakimbia, kwa maana hawajui sauti yake. Uwe na hakika hizi ni sauti mbili. Sauti ya kwanza anasema wanafuata, sauti ya pili anasema hawatafuata. Uwe na hakika wamesikiliza, alafu wakabaini kwamba hii ni sauti, hii ni ya nani na hii ni ya nani. Na ndio maana nikasema ni muhimu sana Mkristo uwe na uwezo wa kujua hiyo sauti ni ya nani. Ni muhimu sana, na ili huo uwezo uwe nao, lazima utengeneze mazingira ya kusikiliza kwamba ni nani anasema. Amen, amen. Lazima usikilize, lazima usikilize. Lakini pia lazima utazame vizuri, uruhusu jicho la rohoni, lakini uruhusu sikio la rohoni pia. Usiruhusu tu swala la macho ya kawaida na masikio ya kawaida. Lazima usikilize, alafu uruhusu masikio ya rohoni, uruhusu macho ya rohoni pia. Kuna mtu mmoja mtakuwa mnamfahamu, yuko pale Mwanza, anajiita Zumaridi. Mtakuwa mnamfahamu, mtakuwa mnamfahamu namna anavyoendesha. Kuna wakati fulani nilikuwa nataka kumfuatilia kujua vitu. Siku nataka kumfuatilia, ndio siku nikaona anakuja kuingia kwenye ibada. Anapoingia kwenye ibada, hahitaji kwenda chuo kikuu kujua kwamba hizi ni bange. Hahitaji kwenda chuo kikuu.
Kwa sababu anapoanza kuingia tu wale wanaompokea walioko ndani na alio nao wote wanaanza kutetemeka, wanaanza kutetemeka hivi, wanaingia ibadani kama mazombi fulani hivi, yaani wanaanza kutetemeka hivi, wanaingia kanisani. Hivi kweli inahitaji bidii hiyo? Inahitaji bidii kweli hiyo? Lakini watu na wote wako kwenye kutetemeka tetemeka, wanaingia ibadani namna hiyo. Akasema Yesu wangu, ungenipa muda nikaingia hapo katikati nikatoa hayo mapepo yote hayo. Lakini yuko na ana wafuasi wa kutosha, na hao wanaomfuata wanajiita nani? Wakristo. Ndio maana anasema hawa sio tu wanamfuata kwa sababu ni mzuri, sio tu wanamfuata kwa sababu tu sauti yake nzuri, hapana, ni kwa sababu wameisikiliza wakawa na hakika na hiyo sauti. Kwa hiyo wanamfuata, wana uhakika, nani tunamfuata, anatupeleka wapi? Nani tunamfuata? Anasema kando ya majani mabichi utulaza. Wewe unayemfuata anakulaza wapi? Kando ya majani mabichi ufanyaje? Unilaza. Wewe unayemfuata anakulaza wapi? Anasema anatangulia mbele, wao wanakuja nyuma. Kwa nini? Wanajua nani aliyetangulia, wanajua. Maana yake nini? Yesu Kristo hapa anataka kukaa kama baba, anataka kukaa kama baba, akimaanisha kwamba mimi nikiwa huku mbele, mishale yoyote itakayokuja ianze na mimi kabla ya kondoo. Yuko hapo mchungaji wa namna hiyo sasa, kwamba yuko tayari asimame hapo ahakikishe kwamba kondoo wako salama. Kwa hiyo yuko mbele, mishale yote itakayokuja ianze na yeye, lakini kondoo wawe salama. Lakini kondoo nao wanajua kwamba huyu kwake mikononi mwake tuko salama. Kwa hiyo kunahitajika uwezo wa kujua, kunahitajika uwezo wa kujua ya kwamba ni nani anayeweza kutupeleka salama, nani anaweza kutuvusha, ni nani, ni nani. Sasa huo uwezo ndio unaotafutwa, tunaupata wapi? Lazima tuwe na muda wa kumsikiliza Mungu anasema nini kwenye jambo fulani. Mungu asifiwe. Daima kuwa na sadaka ni jambo namba moja, lakini kuipeleka mahali sahihi ni jambo namba mbili. Ziko madhabahu zingine ukipeleka sadaka umejiungamanisha kwenye kitu kigumu hujapata kuona. Kwa hiyo kuna mahali unapoingia una sadaka, lakini lazima umuulize Mungu, hii ni madhabahu sahihi ya kuachilia sadaka au la? Kuna mahali pengine tumeachilia sadaka kwenye madhabahu ambazo katika hizo tumejeruhi mioyo yetu, tumejeruhi kabisa. Na kwa namna hiyo watu wanacheza, wanajua kabisa ukiachilia sadaka, anajua kabisa unapoachilia sadaka umeachilia moyo wako. Kwa hiyo anajua anaweza kucontrol kwa namna anavyoweza. Na ndio maana watu wana masikio lakini hawasikilizi, ndio maana watu wana macho lakini hawaoni. Jaribu kumsemesha mtu yoyote anayemwamini Zumaridi, jaribu kumsemesha kwamba hafai, uje uone kinachotokea. Zitapigwa kabisa. Yeye anaamini ya Mungu wake. Na yule mdada ni mshenzi, najua nasikika kwenye mitandao, ni mshenzi, nasema tena ni mshenzi. Alijitamkia mwenyewe akasema mimi ndio Mungu wa karne hii. Alafu mshenzi kweli. Juzi anasema, sijui kama mmesikia, juzi anasema alikwenda mbinguni mara moja. Alipofika mbinguni anasema my Lord, my Lord. Ay, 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 ay. Nataka kusema tena ni mshenzi. Mnafahamu alichosema? Mimi mpaka na wakati mwingine na ujasiri anautoa wapi? Ulisoma Biblia ipi inayosema mbinguni kuna kuoa na kuolewa? Ni Biblia ipi? Alafu yeye anatuambiaje? Anasema alipofika mbinguni nani alimtaka? Alafu anasema nikamkataa. Una akili gorofani kweli? Si unajua zile hadithi za zamani za sungura sizitaki mbichi hizi? Ndizo wanazotuletea sisi huku duniani watu wenye akili tumekaa. Anasema nimekwenda kule, halafu aliponitaka nikakataa. Simple namna hiyo. Tunayo masikio kabisa, masikio tunayo na macho tunaona, lakini watu wanashangilia kabisa kwamba sawa, huo ni ujumbe umetoka kwa Bwana. Kweli.
Kwa sababu wamesikiliza, alafu wakajihakikishia hapa tuko salama. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sijui kwa nini leo nawasema hao watumishi, lakini hata wakisikia, wakitaka kujibu.